Baada ya miaka 5 unajiona wapi? Tunafahamu kwamba muziki ni mpana. Ehe, unajua hapa kitu leo, kesho unakutana na kitu kipya, sasa basi sijawahi kiona hiki. Unaweza kwa wataalamu wengine.
Ndio.
Sasa katika haya majiundo baada ya miaka 5 wewe unajiona wapi?
Kwanza mtangazaji, niseme tu
Mm.
kuna jamii nyingi hasa ambao hivi sasa wameanza kufuatilia muziki wangu ambao hawajawahi aidha kuniona au hata kukaa na mimi,
Mm. Mm. Eh, eh. Mhm.
wanapata picha kubwa sana.
Mm.
Yaani wanaona kwamba ni mtu mmoja mkubwa sana.
Sure. Kubwa sana. Nakumbuka wakati nafika hapa mpaka dada yetu iliyokuja naye hapa camera woman akasema nikajua ni mbaba. Akasema nikajua ni mbaba mkubwa lakini kumbe ni kijana tu.
Yeah, kwa hiyo jamii nyingi inapata picha kwamba ni mtu mkubwa sana, lakini kiukweli mimi maisha yangu na wala sijawahi kufikiria kwamba mimi ni mtu mkubwa sana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa watu wanaonijua hili nadhani ukikutana nao pia watakwambia.
Mm. Mm.
Hata hii hatua niliyofikia sijawahi kusema eti kwamba mimi mtu mzima hivi giant sijawahi.
Mm. Mimi najua
Kwa hiyo najiona kama ni mtu wa kawaida sana.
Mm. Mm.
Na hata unaponiuliza hilo swali kwamba baada ya miaka 5 najiona niko wapi au ni mtu gani, sijawaza.
Mm. Mm.
Yaani naona tu nitakuwa hivi hivi tu.
Hujaona tu nitakuwa hivi hivi. Hata kama utakuwa umepata maendeleo makubwa kimuziki, lakini utakuwa na unyenyekevu huo huo ulionayo.
Yes, siwezi kubadilika. Mimi ndivyo nilivyo, mchangamfu, kujichanganya sana na watu.
Mm. Mm.
Yeah, kuna watu nakutana nao wananiambia, yaani jamaa tulijua kwamba wewe labda ni mtu ndo na maringo sio.
Malingo kama mimi nyie. Hamtaki kupiga story na mimi bana, niacheni mimi bana, nina jina kubwa.
Hamna. Mimi sina hiyo.
Hongera sana mwalimu. Kweli tunapaswa kuwa wanyenyekevu kwa sababu tuna imani kwamba kile ambacho tunacho hatujakitoa kutoka kwetu wala kwa wazazi wetu.
Asante. Kabisa.
Labda pengine baraka zingine zimepitia kwa wazazi wetu kwa sababu wanasema ni miungu wa pili.
Kabisa. Yeah. Ndio.
Lakini vyote Mungu ndo anatujalia.
Ndio.
Tupo navyo hivi kwa sababu tunajaliwa. Tunajua hilo kwa sababu sio kila mmoja anacho.
Ndio.
Tunaona sio kila mtu anatunga.
Ni kweli. Ni kweli.
Huyu anapiga kinanda, kuna wengine wanapiga kinanda hawawezi kabisa kufundisha. Kuna mwingine anapiga kinanda hawezi kabisa kutunga.
Kweli. Ndio.
Sasa hivi tulivyo navyo Mungu anatujalia kila mmoja kwa nafasi yake.
Amen.
Anakujalia wewe hiki, anamjalia yule hiki, anamjalia huyu hiki. Kwa hiyo tunapaswa kumshukuru yeye.
Amen.
Hatuna namna ya kwanza kukaa mbele za watu kusema mimi, yani mimi ni mwamba.
Kabisa.
Hatuwezi kuwa miamba bila neema za Mungu.
Kweli kabisa.
Mungu anatujalia hivyo, kwa hiyo tunamshukuru yeye na tunajinyenyekeza kwa watu ambao pengine wanasikia kile ambacho tunacho au wana appreciate kile ambacho tunacho.
Ndio.
Kwa namna hiyo ndio tunapata baraka za Mungu.
Amen.